Tuko hapa katika uwanja wa Jamhuri katika jiji la Dodoma tukishiriki maonyesho ya pili ya NACTE kwa ajili ya elimu na mafunzo ya ujuzi kwa vijana wetu, mafunzo ya ufundi. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni kujaribu kuimarisha ushirikiano kati ya vyuo vya mafunzo ya ufundi pamoja na sekta binafsi ambayo ndiyo ajiri kwa miaka hii. Vijana wetu wengi ambao tunawatoa katika vyuo vyetu wanaopata ujuzi mbalimbali katika vyuo hasa hivi vya kati wanatumika zaidi na sekta binafsi ambayo ndio mwajiri mkuu, na sekta binafsi imejikita zaidi katika sekta ya usindikaji hasa wa mazao ya mifugo, kilimo pamoja na uvuvi. Kwa hiyo tuko hapa tukijaribu kuwawanisha mahitaji ya waajiri pamoja na mahitaji ya vyuo ambavyo vinatoa ujuzi kwa vijana ambao mwisho wa siku wanaenda kuajiriwa na viwanda hivi vilivyoko nchini, ambavyo mchango wako ni mkubwa katika kuendeleza na kukuza uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo tumeshiriki katika mafunzo haya, katika maonyesho haya ya NACTE ambayo ni ya pili kwa mwaka huu, na yameanza tangu mwaka jana na huu ni mwaka wa pili kwa NACTE kwa ajili ya kutukutanisha sisi watoa ujuzi kwa vijana pamoja na viwanda ili tuweze kujadiliana kwa pamoja, kujua mahitaji ya wenzetu na sisi tuweze kujipanga kurekebisha mafunzo yetu ili yaendane na soko. Na pia tuko hapa kwa ajili ya kufungua msimu wa pili wa maombi, msimu wa pili wa maombi kwa vijana wetu ambao ni maombi ya mwezi Septemba, unajulikana kama maombi ya mwezi Septemba, ambao tunawakaribisha sana vijana wetu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 kuja kwenye banda letu la mifugo hapa chini ya LITA kwa ajili ya kupata maelekezo ya namna ya kujiunga na vyuo vyetu na kuweza pia kujua kozi zetu tunazozitoa katika vyuo vyetu ambavyo viko nchi nzima. Tunazo kampasi 8 ambazo zimetawanyika nchi nzima, ili tuwape maelekezo na hatimaye tuwakaribisha waweze kujiunga. Katika banda letu hapa tunatoa pia fomu pamoja na maelekezo mengine. Tunatoa fomu, wengi wanajaza hapa hapa na tunazikusanya hapa ili wasipate tabu tena ya kwenda kuhangaika kuzituma huko wanakotoka majumbani kwao. Lakini pia tunatoa maelekezo mengine ya ziada ili waweze kutumia website yetu, mtandao wetu kwa ajili ya kuweza kujaza fomu kwa kupitia mfumo wa kielektronic ili kurahisisha uombaji wa mafunzo katika vyuo vyetu. Tunawakaribisha sana wateja wetu popote walipo, hasa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 katika miaka 5 iliyopita na wanafunzi waliomaliza kidato cha 6 katika miaka 5 iliyopita, waje katika banda letu la LITA ambalo liko ndani ya Jamhuri ya uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma, waje wapate maelekezo, waje wajaze fomu waweze kujiunga na vyuo vyetu. Wito wetu kwa wazazi ni kwamba sasa ajira zile za umma zinapungua na ajira nyingi zilizopo ni zile za binafsi ambazo ziko kwenye sekta binafsi, lakini pia tunaandaa vijana ambao mwisho wa siku wanakwenda mtaani kwenda kutafuta fursa na kuweza kujiajiri. Na fursa kubwa kwa miaka hii sasa ni katika sekta kubwa tatu: sekta ya mifugo, sekta ya kilimo na sekta ya uvuvi. Hizi ndizo fursa kubwa kwa vijana wetu wanaomaliza kidato cha 4 na kidato cha 6, ambako ajira ziko nyingi. Anaweza akajiajiri katika kufuga, akajiajiri katika kusindika, akajiajiri katika biashara ya mifugo. Kwa hiyo tunawakaribisha katika vyuo vyetu ili waweze kupata hizo skills, hayo mafunzo, huo ujuzi ambao unaendana na hizo ajira katika ufugaji, katika usindikaji na katika biashara ya mifugo. Ikumbuke kwamba serikali yetu ya awamu ya 5 na sasa ya 6 inahimiza uchumi wa viwanda, na tayari tumeshaingia katika uchumi wa kati ya chini, na lengo la serikali ni kuendelea kukua ili tuweze kwenda kwenye uchumi wa kati wa kati na uchumi wa kati wa juu. Na sekta ambayo sasa serikali inaweka mkazo ni sekta ya viwanda, ni uchumi wa viwanda ambao serikali imeendelea kuweka mazingira mazuri kwa uwekezaji katika viwanda ili waweze sasa kutumia hiyo fursa kuwekeza zaidi katika viwanda ambavyo vingi ni vile vinavyosindika mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo hawa wananchi wa Tanzania ambao wengi wao ni wakulima na wafugaji, karibu asilimia 60 mpaka 70 wao kwenye sekta hiyo, ni lazima wapate maarifa ili waweze kuzalisha kwa wingi, lakini yale mazao pia ni bora na yaweze kukidhi mahitaji ya viwanda ambavyo sasa vinaendelea kukua hapa nchini.